Usiyemtaka kaja.
Kaja.
Nashukuru kupata nafasi hii ya kuweza kusimama na kutambulisha shughuli yetu ya leo.
Oye.
Naamini kwamba wote tumetoka nyumbani, yapata sasa hivi ni kama wiki mbili. Tunasikia weekend ya kibabe, usiyemtaka kaja.
Ni nani?
Ni nani?
Ah.
Kulikoni?
Aha.
Kunani?
Ni aje? Nasemaje? Asumani.
Hiyo naamini kwamba ni nafasi sahihi ya sote na waliobaki nyumbani kumfahamu usiyemtaka kaja ni nani.
Jamani, kuna mtabiri hapa? Kuna 10,000 hapa atakayetabiri kwamba hichi kitu ni kitu gani? Hakuna.
Wote tuko hapa, aliyetuleta ni taasisi ya Masifa Entertainment kama ambavyo tuliona kwenye andiko zetu.
Mabose. Yeah.
Masifa Entertainment ni nini? Ni taasisi ya kiburudani ambayo imekuwa na kazi kwa muda mrefu, na hiyo ndio imeandaa tukio la leo.
Asante.
Masifa Entertainment kwa sasa yapata miaka 6 toka imeasisiwa, na ndani yake mnazo shughuli za kiburudani ambazo tumekuwa tukizishuhudia mara kwa mara au tumekuwa tukisikia kwa muda mrefu.
Oh yeah.
Masifa Entertainment, Masifa Entertainment. Huyu ni taasisi ambayo imeshika watu wengi mkono kwa Nyarugusu, tunifahamu way back. Imefanya kazi na wasanii wengi kwa muda mrefu toka miaka ya sanaa yetu inaanza kukua, na wengine tunafahamu sasa hivi kwenye ramani ya muziki wa hapa nyumbani.
Oh yeah. Makofi kwa Masifa Entertainment tafadhali.
Lakini ndani yake akafikiria kwamba huu ni muda wa yeye kuja na brand ambayo kwa namna moja au nyingine labda ni utofauti wa mazoea katika miaka iliyopita.
Historia nzuri sana hii.
Hivyo kwa nafasi hii binafsi nitamkaribisha ndugu yangu Alexander, atasimama anifuate kwenye stage ili wote kwa pamoja tuweze kuifahamu Masifa Entertainment.
Makofi kwa Alexander leo. Oh yeah, watu wamefanikiwa zaidi. Shout out kwake. Oh yeah.
Masifa Entertainment nimesema ni taasisi ya kiburudani ambayo imefanya kazi na sisi kwa muda mrefu na makao makuu yake ikiwa pale Uingereza.
Oh yeah.
Kwa leo nimejisikia kushuka Nyarugusu na kuja kufanya kazi rasmi na wasanii au na sanaa ya Nyarugusu.
Yes. Oh yeah.
Ni muda sahihi, ndio maana nimekuja, kwa sababu wanasema muda wa Mungu ndio wakati sahihi.
Oh yeah.
Ilikuwepo hapo kabla, lakini ilikuwa haijafika, na umefika muda sasa wa yeye kushuka Nyarugusu na kuja kushirikiana pamoja na wasanii au na sanaa ya hapa nyumbani. Kwa hiyo hii ni event yetu ambayo nimetaka kuja kuitambulisha, na tukaje na neno usiyemtaka kaji na tafsiri gani na usiyemtaka ni nani?
Yeah. Yes.
Ni kwamba neno usiyemtaka kaja au kwanza weekend ya kibabe ni kwa sababu tukio hili la leo inawezekana ikawa ni mara ya kwanza kutokea katika engo ambayo tunakwenda kuizungumzia. Ndio maana tukasema hii ni weekend ya kibabe kwa sababu tunakwenda kufanya tukio kubwa ambalo labda haijawahi kutokea kwa siku za nyuma, lakini sio kwamba labda ndio utakuwa mwisho.
Oh yeah.
Mengi yatakuja kulingana na wakati utakavyokuwa ukisema.
Shout out sana.
Lakini usiyemtaka kaja ni nani?
Oh yeah.
Binafsi ningeomba kwa heshima hii nimpe ndugu Alexander. Nafikiri pale kuna bana yetu ambayo nitaomba afungue pini ambayo imefungwa ili tujue usiyemtaka kaja ni nani.
Oh yeah, subiri kabla Alexander na mimi kumruhusu aende pale mbele. Oh yeah, nadhani kwamba tumeambiwa ni weekend ya kibabe, ni Jumamosi ya kibabe. Au sio? Na tukaambia tuna shughuli ambayo imetuleta hapa tulikuwa tuijui.
Ndugu Alexander,
Kwa heshima na taadhima, Alexander.
naomba kwa heshima yako ndugu yangu, nitakupa nafasi hii ufungulie lile bana ili tumjue usiyemtaka kaja ni nani kwa wakati huu.
Oh yeah. Oh yeah. Na mimi kama shuhuda.
Samahani kidogo, tunakuja wote, tunakuja wote. Sorry.
Oh yeah, subiri, subiri, subiri. Taratibu. Kuna taratibu zake.
DJ pia utampa mic, yeye ataweza kutusomea.
Oh yeah, kuna taratibu zake.
Okay, nafasi kwako.
Kilichoandikwa pale, aidha kinachosomeka pale.
Five, five,
Misuka Entertainment.
3,
Shosho. Shosho. Makofi tafadhali kwanza. Nataka kusikiliza makofi mengi sana.
Asante sana, asante sana.
Yoza. Tungeomba media kidogo ziwape watu nafasi pia waone. Yeah. Pale tunaiona kwanza ni logo ya Masifa Entertainment ambayo chini yake wameandika jina maalum ambalo ni Masifa Entertainment. Lakini pia mwishoni wanamalizia na kitu kimoja. Nataka kusikia makofi kwanza. Please makofi. Makofi tafadhali. Masifa TV. Makofi tafadhali. Piga kelele kwa Masifa. Rosa. Yeah.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru kwa nafasi hii, umetendea haki kama inavyofaa.
Shosho. Oh yeah.
Jamani, usiyemtaka kaja, usiyemtaka kwa siku ya leo ni Masifa TV ndani ya Nyarugusu. Makofi kwa Masifa TV, makofi kwa Masifa TV.
Makofi. Okay, asante DJ.
Jamani, Masifa TV kama ambavyo tunafahamu, tumesema kwamba amekuwa akiburudisha au akisupport entertainment way back, na leo amejisikia kuja Nyarugusu na Masifa TV au tunasema TV online kama zilivyo zingine. Kwa hiyo ndio maana tukaita weekend ya kibabe, kwa sababu kwanza tumekutana kama media na wasanii ambao ni entertainment wote kwa pamoja ili kuja kutambulisha kitu hichi.
Oh yeah. Okay.
Na Masifa TV kwa Nyarugusu inayo mipango gani? Hapa
Tutege masikio.
naomba kidogo tege sikio.
Oh yeah.
Masifa TV ndani ya Nyarugusu au kwa entertainment ya Nyarugusu inayo mipango kadha wa kadha ambayo tunataka leo tuitanabahishe mbele yenu ili kila mmoja atoke hapa akifahamu nini na nini kinachojiri kwa baadaye. Jambo la kwanza, Masifa TV kwa sanaa ya Nyarugusu inakuja kwa lengo la kuipa thamani sanaa na wasanii wake.
Oh yeah.
Tunaposema sanaa inazo segment ndani yake au inayo sekta.
Okay.
Tunao waigizaji, tuna wanamuziki wa kuimba na segment zingine.
Okay.
Kwa hiyo tunakuja kuipa thamani sanaa na wasanii wanaopatikana ndani ya sanaa. Kwa namna gani? Tunafahamu wote toka tumetoka na hapa tulipo, wasanii ni watu ambao wanahitaji matukio. Hivyo tunao mipango ya kuandaa show Masifa Entertainment au Masifa TV kuanzia sasa. Wewe msanii ambaye labda una tukio lako unataka kuliandaa, labda uwezo au fedha kwa ajili ya kuandaa tukio hauna, Masifa TV inakukaribisha, njoo tukae mezani tuzungumze ili tuweze kusupport shughuli yako.
Oh yeah. Aha.
Tunafanya win-win situation, unapata nini na sisi tunapata nini katika harakati za kuhakikisha unafikia malengo ambayo unakusudia kuyafanya.
Ah. Makofi tafadhali kwa Nyago.
Hiyo ni sababu ya kwanza. Kama kwa mfano ndugu yangu Fighter alikuwa na EP, Masifa TV tuko tayari kusimamia utaratibu wa uandaaji wa shughuli yoyote namna hiyo, aidha show, uzinduzi na mambo mengine.
Ah, tupewe nini sie? Oh yeah.
Ili mradi tumekaa mezani tumezungumza moja mbili tatu kwa maelewano, tunafanya shughuli kama kawaida.
5, 5,
Makofi tena tafadhali. Jamaa, tupewe nini sie? Ah, ya nini?
Lakini pia Masifa TV na Masifa Entertainment, tunafahamu Nyarugusu wasanii wote wana account YouTube 99%.
Okay. Oh yeah. Okay.
Tayari tunalo soko la kuuza mziki, lakini kwa Masifa TV inawezekana ikawa ni fursa nyingine, ipo tayari kutafuta soko la mziki, kwa maana kwamba sio YouTube pekee ambayo inauza mziki wa msanii, kuna platform zingine.
Oh yeah. Oh.
Kwa hiyo wewe msanii, ikiwa una njia zingine tofauti na YouTube, Masifa TV ipo kwa ajili ya kusambaza kazi yako kupitia mitandao mingine ambayo inauza mziki, Na kuweza kuongeza kipato chako.
Okay. Oh.
Hivyo itakaribisha yoyote msanii ambaye anahitaji na programu hii kuja kuzungumza. Tunafanya biashara au tunafanya business ya win-win situation. Unapata nini na sisi tunapata nini, lakini lote ni katika harakati za kuhakikisha wewe msanii unatoka pale ulipo, labda kupiga hatua moja mbele. Hiyo ni hatua ya pili. Na hili halipo tu kwa waimbaji, lakini pia kwa waigizaji. Tunafahamu kuna wale ambao mtu anauelewa wa kutengeneza story na labda hana jambo lingine au uwezo wa kuweza kuandaa maandalizi mengine katika swala shoot. Kwa hiyo ukiwa nayo, Masifa TV inakukaribisha kuja kuzungumza kwa pamoja na tuweze kupata mwafaka kusupport au kununua kazi ya mtu ambaye tayari amefanya na aliwa kwa kuipeleka wao, tuko tayari katika harakati za kuinunua, na wewe unapata kila ambacho unastahili kwa ajili ya maisha yako mengine ya baadaye.
Oh yeah.
Kwa hiyo hizo ni sababu kuu au faida kubwa za Masifa TV ndani ya Nyarugusu. Lakini pia tunayo burudani ambayo tunayo michezo, swala la mpira wa miguu tutahusika pia, lakini katika engo ya entertainment ambayo ni burudani.
Oh yeah.
Kunayo burudani alafu kunayo michezo, ila yote inaweza ikawa ni burudani kwa namna ambayo tunaitumia na wakati husika. Kwa hiyo hizo ni sababu kubwa za Masifa TV kwamba pamoja na kufanya yote huko nyuma Masifa Entertainment, tushuke Nyarugusu ili tushirikiane pamoja na wengine ambao wapo ambao ni wadau media zingine kwa namna moja au nyingine, kuhakikisha tunazidi kuongezea thamani industry yetu ya burudani hapa tulipo na kuweza kusonga mbele zaidi.
Oh yeah.
Kwa hiyo hayo ni machache kulingana na muda wetu umekuwa finyo, ambayo tumetaka leo tuweze kuiambia Nyarugusu kutokana na brand ambayo tunayo kwa sasa, na hivyo tutaomba tuweze kuipokea kwa mikono miwili na kuisupport, maana support yetu ndiyo mafanikio, support yetu ndio ufunguo kwa kila jambo. Na kwa spidi wangu labda niseme kwamba Masifa TV au Masifa Entertainment
Oh yeah.
hii ni taasisi, na kama ni taasisi itendeshaje shughuli zake bila kuwa na watu?
Oh yeah.
Itendeshaje shughuli bila kuwa na watu? Lazima ipate timu ambayo itasimamia mikakati na taratibu zote kuhakikisha yote ambayo yameratibiwa yanafikiwa. Hivyo nitumie fursa hii au nafasi hii ndani ya Masifa TV.
Welcome sister. Makofi kwake kwa bidii shaka. Asante sana, shout out kwake. Ah, analipa jamani. Analipa. Analipa. Masifa.
Asante sana.
Msishangae na mimi nimeitwa Masifa.
Hatutaki kuwa warefu, sitaki kuwa mrefu zaidi kulingana na muda.
Okay. Oh yeah.
Kwa nafasi hii
Ndio.
namleta kwenu, huwa anaitwa Baba la Baba.
Tena mwingine mnajipendelea bwana. Mimi sipendagi.
Namleta kwenu nani anaitwa?
Naanza kuchukia. Nani? Eh? Nani? Oh yeah. Ni nani? Ah ah. Ah ah. Alichagua ndo Masifa sasa. Makofi na mazuri Yesu. Haya Masifa mengine haya. Ni yeye, ni yeye. Mimi nilijua ni ukiherehere, nikajua ni ukijohe. Watoto wa Kigoma nikisema ukijohe wananielewa. Ni yeye.
Huyu jamaa anaitwa Mr. Kifaru.
Haya bwana. Masifa hayo sasa mnaleta. Ah ah.
Anaitwa Mr. Kifaru.
Kifaru.
Ila ndugu Kifaru, Kifaru,
Oh yeah. Nipe mic.
unaweza kufanya kazi
Naweza.
hivi? Kifaru, nauliza, utaweza kufanya kazi?
Naweza.
Utafanya kazi gani unayoweza?
The message on screen now.
Labda niseme umekosa nafasi kwa sababu unataka kula pekee. Mimi nataka mtu ambaye ataweza kufanya kazi.
Oh yeah! Fuata shara ni kwake Jamaa akasema hivi, tunatafuta family ya Masifa, sio? Yeye akasema anaweza kula tu.
Basi kwa kuendelea, maana kidogo jamaa amekosa nafasi kwa sababu amependa sana kula, nimlete kwenu kijana Kibu Montana.
Anapenda kula yeye. Oh yeah. Ndio. Njoo tuone.
Karibu sana.
Ah. Kwa hiyo ipo hapa karibu karibu. Shout sana, karibu Mr. Family ya Masifa Entertainment, Masifa TV pia.
Huyu ni kijana ambaye atakuwa naye kuanzia sasa ndani ya Masifa TV.
DJ.
Kijana nakaribisha.
Makofi wewe. Ah. Vijana wadogo wanapata ajira.
So take
Aya.
ila kwa spidi
Aha. Ndio. Tunacheza na muda.
nimlete kwenu, nimlete kwenu.
Ndio. Nani? Ah, au nikusaidie mimi?
Unajua hii ni thamani. Kama nilivyosema, tunakuja kutoa thamani kwa sanaa au kwa entertainment na wasanii wake.
Oh yeah.
Nitoe nafasi hii ya heshima kabisa kumkaribisha
Ndio. Nani?
Dog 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 Dog.
Do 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 da de di do do do. Ah. Sabani imeanza, si ndo Masifa haya. Makofi kwa Masifa tafadhali, hata kama hajataja.